مني يا أخي.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Kwanza napenda kumshukuru sana Imam Sheikh Suleiman. Napenda nimshukuru kwa niaba ya uongozi mzima wa msikiti wa Mtambani. Mimi nakuja sana Dar es Salaam, lakini ziara ya safari hii ni ziara maalum. Sijui uongozi wa msikiti wa Mtambani ulikaa ukafikiri nini, Sheikh Suleiman hajaniambia mpaka kuchukua tabu ya kunialika. Kwa hiyo napenda kushukuru uongozi wa msikiti wa Mtambani kunialika na kuniwezesha kufika. Napenda pia kumshukuru mkuu wa shule aliyetukaribisha na kututambulisha, lakini pia napenda kuwashukuru walimu na wafanyakazi wote wa shule ya Mtambani, shule ya Mivumoni. Lakini napenda pia kuwashukuru ninyi vijana, na nafikiri hasa uongozi wa shule zenu kama Ubungo, kiasi cha kugharamia daladala kukuleteni, basi muhadhara huu ameupa umuhimu mkubwa. Napenda wote kuwashukuru. Nitatumia vijana badala ya wanafunzi kwa makusudio yale yale. Ninyi ni wanafunzi, lakini ninyi ni vijana. Nikitumia neno vijana litakuwa linawahusu ninyi wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi. Mada nitakayoizungumza ni wajibu na jukumu la vijana katika kuutawalisha Uislamu. Jukumu na wajibu wa vijana katika kuutawalisha Uislamu. Nakusudia mwisho wa mada yangu, ninyi vijana muwe mmeelewa nini majukumu yenu, nini wajibu wenu baina ya wakati huu tulionao na wakati ujao, wakati Uislamu utakapokuwa ukitawala ulimwenguni. What should be our responsibility katika kuutawalisha Uislamu katika jamii? Mara nyingi unapojadili sasa masala ya Uislamu, ni vema sana uanze na fikra ya msingi. Mara nyingi tunapozungumza fikra za Uislamu, namna yoyote unapozungumza Uislamu ni vema sana uanze na fikra ya msingi katika Uislamu wenyewe. Siku moja nimealikwa kuhudhuria Debate ya nafasi ya mwanamke katika Uislamu. And it was not a debate, just a lecture. Muhadhiri mmoja wa Muslim University Morogoro alinialika muhadhara wake. Discussion ilikuwa ni nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Muhadhara ule uliishia katika malumbano, mabishano. Kasimama mwanafunzi mmoja akasema wanawake hawana akili, ndio maana mambo yao wote sisi tunawasimamia. Na mwanamke naye akasimama akasema wanaume ndo hawana akili, ndio maana uko majumbani tunawapelekesha. Sasa mimi nikaisikiliza ule muhadhara na yale mabishano, nikawa confused, totally confused. Sasa mwisho yule muhadhiri akanambia, hebu tupe nini ile majumuisho, hebu sasa wind up and give us the conclusion of our discussion. Ikanichukua sekunde fulani, manake ile diversion of the discussion itself ikawa imenichanganya. Lakini nikawaambia, moja kosa kubwa ambalo mmefanya, mmejadili mada hii bila ya kujua nini lengo la Uislamu, nini makusudio ya Uislamu. Mmefika wote kuona huyu ana akili, hana akili, tunampelekesha, kwa sababu ule msingi wa dini yenyewe ya Kiislamu hamkuanza nao, haueleweki. Mngejua msingi wa dini yenyewe ya Kiislamu, haya yote mnayoyajadili mngeyajua. Na mara nyingi ukisikiliza watu wakizungumza, cha kwanza utakachoelewa mapema sana ni kwamba msingi wa dini yenyewe ya Kiislamu kwa Waislamu walio wengi haueleweki. Sasa na hilo ndilo nitaanza nalo. Uislamu, dini yetu ya Kiislamu inalo lengo kubwa, lengo ambalo Qur'ani iliteremka, lengo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletwa, na lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikusudia the entire human community in the world to establish it over the world. Allah analizungumza lengo hili na ndo msingi wa kila kitu. Usipoelewa hapa kalale, wala usifanye dini, usisomeshe dini, you will mislead people. Kama hiki kipande hukijui vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 9 aya ya 33. Aya hii hii akaitaja tena 61:9, na aya hii hii akaitaja tena 48:28. Aya hii hii, na watu wa tafsiri ya Qur'ani wanasema ukiona Allah anarudia rudia kitu, ujue anataka mazingatio makubwa ya binadamu yawe katika kitu hicho. Allah anasema Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Aya hii inarudiwa tena, inatofautiana kidogo katika Suratul Fatih. Mwisho Allah anasema wakafaa billahi shahida, lakini ni hivi, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka mtume wake, amemleta mtume wake kwa uongofu, bilhuda, kwa uongofu wa dini lhaqi, na dini ya kweli, dini ya haki. Kwa dini ya kweli na kwa dini ya haki Allah alimleta mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. For what purpose? What is the reason? Kwa nini aletwe? Ameletwa kuijalia dini hii ya Kiislamu itawale. Bas, the major purpose, the main reason behind Allah subhanahu wa ta'ala to send his messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini hii itawale. Mnanielewa vijana eh? Mnanielewa vizuri eh? Basi itawale. Duniani kuna aina mbili za uongozi. Ninyi vijana wa Kiislamu muhimu sana muelewe, kuna aina mbili za uongozi, hakuna aina ya tatu wala ya nne. Na aina hizi za uongozi Allah subhanahu wa ta'ala amezizungumza katika Suratul Bakara sura ya pili aya ya 257. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur walladhina kafaru awliyauhum taghuti yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Aina mbili tu. Ama ulimwengu utaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mahala asipoongoza Allah subhanahu wa ta'ala pataongozwa na tawuti, pataongozwa na kafiri. Na Allah anaeleza pakiongozwa na kafiri, kazi yake ni kuwatoa watu katika nuru ya Allah na kuwapeleka katika giza la Ibilisi, giza la shetani. Lakini wale watakaojaliwa kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala watatolewa katika giza la shetani, giza la Ibilisi, wataingizwa katika nuru. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtume wake kwa uongofu, amemleta ili dini hii ya Kiislamu itawale. Kutawala maana yake mambo yote ya binadamu ya kibinafsi na ya kijamii yaongozwe kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ya kutawala. Dini hii haikuletwa kwa jambo jingine lolote ila ni kujalia dini hii iwe juu ya dini zote. Mfumo wa maisha ambayo mwanadamu anastahiki aufuate katika maisha yake ya binafsi na maisha yake ya kijamii ni mfumo wa maisha ya Kiislamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum liislama din. Na Mtume swalla salama ndiyo kiigizo chetu, na mpaka wakati wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, Allah alilithibitisha hili kwa kutuambia sisi leo makafiri wamekata tamaa, alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, sura ya 5 aya ya 3, Al-Maida 3. Leo makafiri wamekuwa suppressed, hawainuki tena, kwa maana dini hii mpaka mtume anafariki ilikuwa juu ikitawala maisha yote ya binadamu. Mmenielewa? Ni fikra usipoielewa, yalobaki yote katika Uislamu yatakuwa ni mazagazaga. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi tatu za sura tofauti anaeleza lengo kuu. Lengo kuu, sio walimu wanajua katika lesson plani walimu wanaandika lengo kuu la somo na lengo mahususi, si ndio? Mahususi. Kuna lengo kubwa, malengo mahususi yote yanakwenda katika lengo kubwa. Nitakupeni mfano nyinyi mtauelewa. Unataka kujenga nyumba. Kwanza unaanza kutafuta nini? Kiwanja. Kiwanja ni lengo kuu, lengo mahususi. Lengo mahususi sio lengo kuu. Utafyatua tofali. Hatusemi si muhimu, don't confuse me. Hatusemi si muhimu, tunachosema sio lengo kuu.